Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu sana ndani ya kipindi Bustani la Wanawake, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano muda na wakati kama wa leo. Jina langu ni Mariam Juma. Mtazamaji, hii ni Al Ihsaan TV na unatupata live kupitia YouTube channel yetu Al Ihsaan TV na vile vile pia kupitia Facebook page yetu Al Ihsaan TV. Kama kawaida ndani ya kipindi Bustani la Wanawake huwa tuko nao wageni tofauti tofauti. Jumatano iliyopita tuliweza kupata kisa cha Nabii Allahi Musa awamu ya kwanza. Kwa hiyo inshallah wiki hii basi tutakuwa ni wenye kuendelea na mada ambayo tuliweza kuianza. Kumbuka tunazungumzia ulul azmi minar rusuli, na tumeweza kuanza na Nabii Allahi Musa alayhi salam, na Ustadha Naima aliweza kutueleza ni kwa nini ameweza kuchagua kuanza na Nabii Allahi Musa alayhi salam. Kwa hiyo makinika na mimi ili tuweze kufaidika pamoja kutokana na uendelevu wa historia ya Nabii Allahi Musa alayhi salam katika kipindi chetu cha siku hii ya leo. Zidi kutazama, zidi kutegea. Hii ni Al Ihsaan TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena ustadha.
Shukran, nimekaribia, asante sana.
Naam. Tuliweza kuanza kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam katika awamu yetu ya kwanza, na tunazidi kuendelea kumfahamu Nabii Allahi Musa alayhi salam.
Naam. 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 Ehe. Musa alayhi. Naam kabisa, Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuchambua chambua.
Amin. Amin ya Rabbi.
Nimefurahia, nimekurubia. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kumtumikia na tuwafikie khairi katika kazi kama hii.
Amin ya Rabbi.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihina wa afhimna min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, kipenzi chake Allah, Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah ala hadhi ni'ma. Hatuna budi kuthirisha shukrani nyingi kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hii. Hii ni neema adhimu, tunafaa tushukuru kwamba tuko katika hali ya kufanya mambo anayoyaridhia Allah na mtume wake. Tukiendeleza kiswa chetu, kiswa kitamu chenye kuelezea kuhusu Nabii Musa, kama tulivyokuwa tumesema, tulikusudia kuzungumza mitume watukufu na tukaanza na Nabii Musa. Alhamdulillah, nadhani kama sikukosea dadangu, tulikomea pale Nabii Musa alipofanya ile hatia ya kumpiga kofi mtu na kwa bahati mbaya akaua.
Naam. Kofi. Naam.
Ameua mtume huyo, lakini hakukusudia kuua. Yeye ni ile huruma kwa yale aliyokuwa akiyaona nyuma nyumbani alikolelewa kwa mfalme Firauni, namna jamaa zake wanavyoteswa.
Kweli.
Sasa akawa na huruma kuwahurumia hawa, kwa nini wateswe ndani ya kasri, wateswe paka nje? Sasa ile huruma, yule ateswaye ambaye ni jamaa yake akamuita. Tunafahamu alipokuwa Nabii Musa mwenyewe atembea tembea, mtoto wa kifalme mwenyewe atembea tembea mjini, atembea tembea mjini, na hafla tu ilikuwa ni zile time za watu kwenye shughuli, kwenye kazi, watu wako busy. Hafla mara akakutana na watu wapigana. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Watu wawili wapigana katika kabila lake na katika maadui zake ambaye ni Waqibti. Sasa fastaghathahu alladhi min shi'atihi, Akamuita akimtaka msaada katika ile kabila lake. Fawakazahu Musa, Musa akampiga kofi yule adui. Faqadha alayhi, Mwenyezi Mungu akapitisha hukumu yake, yule akawa ni mwenye kufa.
Mm.
Qala hadha min amali shaitan, yeye mwenyewe Musa akasema hii ni matendo ya kishetani haya.
Mm.
Hakika shetani ni adui aliyoko wazi. Akawa yuajuta Nabii Musa akisema, Rabbi inni dhalamtu nafsi, Mola wangu mimi nimedhulumu nafsi yangu, faghfirli, nisamehe, nisamehe. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe mtume wake, faghfara lahu, Allah akamsamehe kwa namna anavyotuambia katika Qur'an, innahu huwal ghafuru rahim, Mola wetu ni msamehevu na ni mwingi wa huruma.
Mhm. Huruma.
Akasamehewa Nabii Musa.
Mhm.
Nabii Musa amesamehewa, lakini akawa ni mwenye kusema qala rabbi bima an'amta alayya falan akun dhahira lilmujrimina, kwa namna ulivyonineemesha, umenijalia kunitakabalia tauba yangu kwa dhambi nilolifanya, basi mimi sitokuwa tena nikisaidia watu wenye makosa.
Mm.
Tajisalimisha na hili kosa, sitosaidia. Nikiona mtu na makosa sitosaidia.
Mm.
Lakini bahati mbaya tena Nabii Musa akapambaukiwa, fa asbaha fil madinati khaifan yataraqabu, akapambaukiwa yuko mjini mwenyewe ana hofu, ajificha ficha, kuogopa, manake hii habari ikijulikana kwa mfalme Firauni kwamba mimi alionilea ndo nimeua kabila lake, sababu yeye ni Bani Israili Mkanaan, akamuua Mkibti kwa kuwa alikuwa yampiga yule Bani Israili.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Naam. Mhm. Mm.
Hadi ikijulikana sasa, na Musa akawa akiwa huko yatarakabu, ana hofu akijificha ficha. Mara akakutana tena, fa idha alladhi yastansaruhu bil amsi, yastansarahu bil amsi, yule aliyemnusuru jana akamtetea.
Mm.
Mara akakutana naye, akikutana naye yastasrihuhu, yampiga tena kelele kumuita.
Mm.
Qala lahu Musa, ambia kelele, Musa nisaidie. Yuko na mtu tena pigana tena pigana tena na Mkibti.
Mm. Na mwingine. Mm.
Akamwambia Nabii Musa akamwambia, innaka laghawiyun mubin, hakika yako wewe una shari na yani wewe ni mtu mchokozi na ni mshari sana wewe.
Mchukuzi. Mm. Mhm.
Jana ulikuwa fanya hivi na leo arudia tena haya haya.
Mm.
Sasa Nabii Musa ashamwambia vile, lakini bado ana huruma, huyu ni jamaa yake.
Mm.
Falamma arada an yabtisha billadhi huwa adui, akalipokuwa ataka kumshika yule adui, sasa kumzuia yule aliyotetea jana.
Mm.
Angalia, saa nyingine za kusaidia mtu yeye ndo akakuponza.
Mhm.
Huruma yako imekuponzea.
Inakuponza. Mm.
Yeye ikamwingia huruma, lakini jamaa yangu huyu yataka kumshika yule ambaye jana alimsaidia, sasa akamshika yule adui kama kumzuia yule aliyotetea jana, akashtuka. Alipona sasa Nabii Musa vile kwanza amkasirika na kumsomea, wewe hakika wewe ni mshari wa wazi, wewe jana umfanya na leo tena unapiga tena, wewe ni mshari wa wazi.
Mm.
Alipomuona Nabii Musa, alipomshika yule adui, qala ya Musa. Sasa akaanza kufichua siri sasa.
Mm.
Ya Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan biamsi?
Mm.
Ha? Nataka kuniua kama ulivyoua jana? Yule Mkibti akasikia,
Ah, kumbe.
kumbe jana uleua wewe Musa. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wama turidu an takuna min almuslihin. Wewe hutaki isipokuwa kuwa jabari wala utakuwa mtu mwema. Jana uliua na leo atakuua tena.
Mm.
Kama vile tena wakusema maneno haya jana, mimi ninakusaidia. Mimi nataka kukutoa uache ushari, wasema waeleza hii habari ya mambo ya jana.
Mm.
Yule Mkibti akakimbia mbio na ile habari.
Mm.
Akikimbia akaenda akapeleka habari kwa Firauni.
Mhm.
Ikaenea sasa, Firauni akaghadhibika. Huyu tulemlea alelewa kwangu katika ufalme wangu, amenyonyeshwa kwa pesa za serikali, jashiminio pesa za kwenye kasri yangu, mimi mali yangu imetolewa kulipa malipo ya kunyonyeshwa.
Mm.
Huyu tumemkuza kama kijana wetu, leo yeye kumbe ndo ameua jamaa yangu, mtafuteni.
Mm.
Sasa ikawa atafutwa Nabii Musa.
Atafutwa Nabii Allah. Mhm.
Akataka kule kutafutwa, watu wazee wakakaa kikao wakipanga ushauri wamuue. Akaja mmoja mmoja, unajua waambiwa siku zote utakuwa na njaa, wakukuletea chakula upa hakuna, lakini kukuletea habari watelee hutokosa.
Hakuna. Wako.
Basi labda wewe huna mawasiliano kabisa kabisa na watu, lakini ukiwa una mawasiliano na watu, ukipita salamu alaykum jambo, siku moja atakwambia ndo mwanangu ndo Mama ambaye wewe pita tu kimsalimia mwanangu ndo ujambo.
Mm. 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 Mm.
Leo lakini habari za mumeo wewe unazo wewe.
Mm.
Habari za yule mwanao kijana wako wewe wajua.
Mhm.
Habari yule ndugu yako wewe wasijua zilizoko mtaani.
Mm.
Habari za yule rafiki yako huyo utapewa tu maneno.
Mm. Mhm.
Yule rafiki yako yule na wanakuona naye wajue hali habari iliyoko.
Mm. Mhm.
Njaa yako hakuna atakayekufuata kukushibisha.
Nakuona.
Sasa Nabii Musa ana majanga yake, hofu yake, yule ashaipata siri, ashakwenda, nitajulikana mimi ndo niloua. Ana wasiwasi mwenyewe ndani ya roho yake itakavyokuwa. Akapata kusaidika. Katokea sikio likamwingia, akamhurumia katika kabila lake. Sasa wajaa rajulun min aqsa almadinati, akaja mtu kutoka mjini mbio, yasaa, mbio mbio, ya Musa innal mala'u yatamiruka liyaktuluka, hakika wakubwa wazee wamekaa vikao, wazee wakubwa vigongo vya Makureshi, vigogo vya Makureshi wamekaa kikao na wanashauriana juu ya kukuua wewe.
Mm. Mm. Mm.
Basi mimi nakwambia hivi, fakhruj inni laka minan nasihin, toka toka hapa Misri, mimi katika wenye kunasihi, ondoka katika huu mji, shauri yako yatakayokukuta.
Mm. Ambao vigogo wa Kikipti sasa hao.
Ehe, Makipti washakaa, huyu hawezi kutulia mtu wetu ovyo ovyo, hawezi kutuletea ujeuri huyu Msraeli.
Mm. Mhm. Mm.
Msraeli anatuletea mambo gani haya? Mtana yeye hivi hivi yeye hivi, akaanza tutamuua, tutamfanyaje? Yule likamuuma Musa, utauliwa wewe, hakuna mwenye huruma na wewe, wewe ufanya kulelewa tu kule, una asili nako.
Mm. Mm. Mhm.
Kimbia toka huu mji. Nenda wapi Musa? Mimi wewe toka tu, jisalimishe, ondoka mjini.
Mm. Mm. Bora uondoke. Mm.
Basi Nabii Musa fakharaja minha khaifan yatarakabu, akatoka na hofu huku akijificha ficha akisema rabbi najini min alqaumi dhalimin, e Mola wangu niokoe na watu madhalimu, niokoe na watu madhalimu. Walamma tawajjaha tilqa Madiana, alipokuwa imeelekea katika mji wa Madiana, ni mji ambao wa Waarabu lakini kijiji yani ni mashamba mashamba vile, huku Misri ni tauni.
Mm. Mm.
Sasa akabidi akaenda ndani ndani huku asipate kujulikana. Asa akasema qala asa rabbi an yahdiani sawa sabil, hata mimi Madiana Mwenyezi Mungu aweza akaniongoza katika njia iliyo ya sawa. Mwenyezi Mungu akamjalia. Walamma warada maa Madiana, alipokuwa amefika katika mji wa Madiana akafikia mahali kuna maji, ambapo hapo mahali wajada alaihi ummatan minan nasi yasquna, kuna mto.
Mm.
Sasa pale kuna kama mto ama tuseme kisima, kuna hali kuna maji watu wananywesha wanyama wao, wenye mang'ombe, wenye kondoo, mbuzi wanawanywesha.
Kisema. Mm.
Sasa katika wale wenye kunyeshwa, wawajada min dunihim imraataini tadhudani, akapata kando na wale watu wenye kunywesha akapata wasichana wawili na wao pia wana wanyama wao watakuonyesha, lakini wamekaa kando, wamejiweka kando.
Mhm. Mm.
Akawauliza, kwa nini nyinyi mmekaa kando la naski, hamunyweshi wanyama yenu?
Mhm.
Wale wakamwambia, hakika yetu sisi huwa tusubiri mpaka wale wamalize ndio sisi tu tuwanyweshe, kwa sababu sisi ni wanawake, hatuwezi kusikamana na wale wanaume.
Tunyeshe. Mm.
Alafu kama ambaye walijua Nabii Musa atawauliza kwa nini haji mwanamume akawachotea waendelee kumuelezea, wa abuna, na baba yetu sisi ni mzee Sheikhun Kabir.
Mm. Mm.
Ala, kwa hiyo nyinyi hamuna wa kuwaletea maji, basi hata mimi nitawasaidia. Nabii Musa akawasaidia, na yeye ni mgeni maskini ya Mungu.
Mm.
Akatukua wale wanyama akawanywesha maji vizuri, akawashughulikia, kisha akawakabidhi. Fasaqalahuma, kisha yeye akaenda akatafuta kivuli ila dhili, akajituliza kwenye kivuli. Walipokwenda wale watoto wale wasichana kwao wakafika mapema.
Mm.
Wakifika mapema, baba yao akashangaa, ah, mbona nyinyi mkuja mapema le?
Shangaa. Naam. Mhm.
Asema tumpata mtu antusaidia, antuhurumia. Mtu akasema inawezekana, ila huyo ni mgeni. Akasema kweli baba, onekana ni mgeni, hatujawahi kumuona.
Mm.
Sema ndio, manake siku zote hamjapata kusaidiwa, vipi leo msaidiwe?
Mm. Mm.
Hamumemwacha vipi mgeni huyu? Kwa nini amewafanyia hisani, nyinyi msimfanyia hisani? Asema tumemwacha amekaa kwenye mti.
Okay. Mm.
Sasa Nabii Musa baada ya kuwa wenye kuwasaidia wale, akaenda kwenye kivuli, akawa yaomba dua akisema nini? Akasema faqala rabbi inni lima anzaltu ilayya min khair faqir, e Mola wangu, hakika yangu mimi nategemea natarajia Yani uniletee jambo lolote la kheri, Uniteremshie nayo kheri utakaoniletea mimi nitakubali, kwa sababu mimi ni muhitaji na nategemea, natarajia kwako wewe msaada nipate kheri mimi, na nitaikubali kheri utakaoniteremshia.
Okay. Fakir. Mm. Nitakubali. Mm. Mhm.
Naam, dua yake ikawa kabuli, amejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, mgeni wa Mungu huyu.
Mhm.
Yule baba alipomwambia vile watoto wake, akamwambia mmoja wao, nendeni mkamlete tumfanyie ihsani kama alivyowafanyia ihsani.
Yeah, sana. Mm.
Fajaatuhu ihdahuma tamshi ala alistihya, moja katika wale mabanati akaenda kwa Nabii Musa akitembea na haya mpaka kwa Nabii Musa, akamwambia, ewe kijana, qalat inna abi yad'uka liyajziyak ajran ma saqaita lana, babangu anakuita akulipe malipo ya vile ulivyotunyesheza wanyama wetu.
Mhm.
Falamma jaahu, alipokwenda mpaka kwa yule mzee. Sasa yule Nabii Musa hakuweza kukataa, sababu yeye mwenyewe atakuwa atamani, akasema hapa ndipo pakupata, Mwenyezi Mungu anitakabalia dua yangu.
Mm. Mm. Mhm. Dua. Mhm.
Sasa walipokuwa waondoka, huyu binti amekwenda akiwa Allah asema istahya, amekwenda kwa Musa tamshi alal istihyai, akitembea na haya.
Mm. Mhm.
Nabii Musa akamuonesha imani na uchaji Mungu ulio juu zaidi, akamwambia mimi nitatembea mbele na ni mgeni, wewe utakuwa wanirushia jiwe kunielekeza kwenu, ili asimwangalie.
Mhm. Mm.
Muone yule msichana ana haya hasa kaofia.
Mm.
Sasa ukitembea ndo atakwenda nyuma kuangalia unavyokwenda, rezo 50 50, 100 100, 70 zitahesabiwa.
Mm.
Lakini Nabii Musa kutaka 50 50 wala 100 100 akizihesabu, mtoto wa kike atembea vipi?
Mm.
Alisema mimi nitakwenda mbele na mimi ni kipofu, ni mgeni, sijui nendako, lakini wewe kuwa nyuma yangu utanirushia jiwe ukinidirect nenda wapi.
Mm. Mhm. Mm. Kama kuna njia panda waambie upande huu.
Kumbe hili unaambia kona piga kupiga huku, mimi nitaelewa.
Mm. Mm.
Kumbe ni mambo ambayo yatamletea kheri kwa kuonesha imani yake na uchaji Mungu.
Mm.
Yeye awena amefanya tu kule kuwachotea maji, kule alivyokwenda naye mpaka kwa yule baba aliyomuita, ikawa ile namna alivyokwenda ikaleta kheri. Huyu binti akafika akaenda naye Nabii Musa mpaka kwa falamma jaahu, alipofika kwa yule mzee, waqasu alayhi alqasas, akaelezea.
Mm.
Na yule mzee akamuuliza, wewe kijana tokea wapi?
Mm.
Wewe mtoto wa nani? Wewe unalelewa wapi? Hivi akaeleza, waqasu alayhi alqasas, akaeleza kile kisa chake, akaelezea akaelezea akaelezea, akamwambia la takhaf, usiwe na hofu, najauta min alqaumi dhalimina, wewe ndio ushaokolewa na watu madhalimu, umefika hapa ndipo, usiwe na hofu wala usiwe na wasiwasi.
Mm.
Qalat ihdahuma, alipokuwa shapokelewa pale, mmoja katika wale mabinti akasema kumwambia babake, ya abati staajiruhu, huyu mwajiri, inna khaira man istaajarta alqawiyu alamin, bora mfanyakazi ni mwenye nguvu na ni mwaminifu.
Mm. Mhm.
Baba akauliza, kwa nini umesema bora mfanyakazi mwenye nguvu na mwaminifu?
Mm.
Wakasema kwa sababu nguvu zake pale kisimani kwenye maji pakotonyesha wanyama, finikwa ule kwenye kisima, watu husaidiana grupu kuinua, lakini huyu bwana alitunyesha wanyama kwa kuinua peke yake, huyu ana nguvu, afaa kuwa mfanyakazi kwa mwajiri hapa kwa nguvu zake, lakini nguvu zake hazitotoshea peke yake, huyu mwaminifu.
Mm. Mhm. Kuinua. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Baba mtu akauliza, vipi mmejua kama mwaminifu?
Mm. Kivipi? Mhm.
Akasema huyu tumeshuhudia kwamba mwaminifu. Yule binti akasema, mimi uliponituma niende nikamuite, huyu hakutaka kuniangalia, alitembea mbele, hakuweza kuniangalia na kutaka kunijua niko maumbile gani na vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mwaminifu.
Mm.
Basi baba akafikiria yale maneno, sema kwa sifa kama hizi huyo astahiki kuwa mkwe wangu.
Mm. Mhm.
Angalia tabia yake ilivyomletea kheri zaidi.
Mhm.
Ambapo ni tusomeni tabia zingine zokuwa unawafanya tu, kumbe itakuletea kheri.
Heri. Mm.
Aliposema vile akasema huyu mwaminifu, huyu ni hivi na hivi. Baba akatamka, qala, baba akamwambia Nabii Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini, nataka nikuozeshe moja hawa mabanati wangu.
Mm.
Nabii Musa mwambia mzee, mimi uniozeshe mgeni wa Mungu, mimi watu kuoa mimi ninavyojua mpaka mahari, hawa nitatoa wapi mahari ya kuoa watoto wako wazuri hivi?
Mm.
Akamwambia mahari Kwa sharti unitumikie.
Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijajin, unitumikie miaka mingapi? 8.
8, naam.
Fa in atmamta ashran fa min indik, ukitimiza 10 basi mapenzi yako.
Mm.
Wama uridu an ashuqa alayka, mistaki nikupatishe tabu, lakini satajiduni insha Allahu minas salihin, utanipata mimi katika watu waliowema.
Mhm. Mm.
Ukifanya kazi yako vizuri miaka 8, mimi nakupa mke, ni mahari yako hiyo.
Mm.
Nabii Musa akasema hili dhalika baina wa bainaka, mimi kubali hili baina yangu mimi.
Mhm.
Ushapata chance kama hiyo, wewe mwenyewe mgeni wa Mungu.
Mm. Mhm.
Asema nitakutumikia wakati wowote utakavyokuwa, ukiwafikiwa nikifika miaka 8 ukinipa mke itakuwa ni kheri, ukinisubiria malize 10 ni kheri, mimi nishalikubali hilo, lakini ujue sitaki kutiwa katika ubaya nikimaliza wakati wangu, nataka utimize ahadi yako.
Mhm.
Na haya tunayozungumza, wallahu ala ma naqulu wakili, mimi namwakilisha Mwenyezi Mungu kwa yale tunayoyasema, yeye ndo mlinzi wa tunayoyasema.
Mm.
Sasa Nabii Musa ashapata namna, ashapata wenyeji,
Mm. Kweli.
ashasalimika na vitimbi vya Firauni, lakini bado Allah anatuelezea kwamba hii ni historia ya Musa na Firauni.
Mm. Mhm. Mhm.
Akianza katika sura 80 kwamba natluhu alayka min nabai Musa wa Firauna bilhaq.
Mhm.
Nabii Musa bado atatumwa kwa Firauni, kazi haija kwa sababu bado kazi ndo mwanzo sasa, ndo kazi ndo enda kupambana na kazi nzito.
Mm. Bado kazi yake haijakuisha. Mm.
Nabii Musa alipomaliza wakati wake akapewa mke wake.
Mm.
Falamma qadha Musa al-ajal wa sara bi ahlihi anas min janibi turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin au jadhwatin minan nar la'allakum tastalun. Akakaa mtu na kwao bwana, kumaliza muda wake, ashapata na mke, asema miaka ishakuwa mingi, itakuwa ashasahau alichokifanya.
Mm. Mm.
Akatukua mke wake, akaomba idhini kwa mkwewe, mimi naomba niondoke na familia yangu, twende zetu, nirudi kwetu.
Mm. Mm.
Sasa tawakal. Walipokuwa ndiani wenyewe atembea yeye na mke wake, mara ona moto. Akamwambia mke wake, mimi naona moto ule, hebu tulie nisubiri hapa, huenda nikakuletea habari juu ya ule moto, ama nikapata kigingi katusaidia katika njia tukiwa katika safari yetu. Mara Nabii Musa akaona katika pambizoni majangwa hivi, akiona katika mabonde hapo mahali pale penye baraka, akao chini ya mti, akaona kama nuru, kama akaona mambo ambayo akawa ni mwenye kustaajabu. Nabii Musa akasikia sauti,
Mhm.
ana Allahu Rabbul Alamin, ya Musa, ana Allah Rabbul Alamin. Na hapo sasa yuko peke yake, mke ashamwambia tulie kando.
Mm. Mhm.
Wata Nabii Musa atetemeke, ambia Musa, eka tupa fimbo yako.
Mm.
Alqi aswaka. Akitupa fimbo yake, mara ona fimbo yatetemeka kama nyoka, akawa yeye arudi nyuma, ogopa. Ambia la takhafu, usiogope, usiogope, chukue, chukue, usiogope. Nisiogope, hii fimbo imegeuka nyoka. Akaambiwa eka mkono wako katika mfuko wako, na ukitoka utatoka upe bila wasiwasi, wala usiogope. Ukisikia uoga, jiambatanishe mikono yako ujishikilie. Nabii Musa akaa, haya ni yapi tena haya?
Mhm.
Uoga umemshika usimshike?
Mshika.
Umemshika.
Mm.
Hapo aenda pewa kazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itimie yale maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba anazungumzia anamtuma Musa kwa Firauni.
Mhm.
Hizo Allah akamwambia, fadhalika burhanu min rabbika ila firauni wa malaihi.
Mhm.
Hizo ni hoja ambazo twakupa, alama zetu, miujiza yetu, uende nazo kwa Firauni na wakubwa wake wale vigogo vyake.
Mm.
Innahum kanu qauman fasikin, wale ni watu mafasik.
Mhm.
Nenda Musa, hizo ni alama zetu, fimbo yako itakuwa utetezi wako, uende ukaoneshe mkono wako kwamba ukitenda na mfuko waweza kutoka weupe, watu washangae, waone miujiza, waone weupe tu kwenye mikono yako.
Okay. Mm. Mhm. Mhm.
Kafanye, akaambiwa hizo ni alama. Sasa Nabii Musa akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi sikatai, Lakini rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, mimi niliua wale waweza wakaniua na mimi nikijienda na ushujaa huu nikienda kajitia nazungumzia kuhusu tauhidi.
Mm. Mm.
Lakini nakuomba ya Allah, wa akhi Haruna, ndugu yangu Harun, afsahu minni lisana, ana ulimi laini kunili fasaha kuliko.
Mm. Unaeleza.
Kwa sababu Nabii Musa alipewa mtihani katika utoto wake kwa Firauni, alikiwa moto, alikiwa maji, alikiwa maziwa, atague kaonekana huyu mtoto ataka kumpima ile akili yake, mbona mtoto ana kama tabia tofauti tofauti.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa maskini watoto, Nabii Musa alitukua kaa akajiwekea akalitia mdomoni, avurunge ile akili ya Firauni, wajue kumbe hajui lolote huyo.
Mdomoni. Mhm. Mm.
Sasa ile ikamfanya ulimi wake akawa na
Okay.
kithembi kile kisema kithembe.
Mm.
Sasa mwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi sikatai hii kazi kwenda, nitakwenda kwa Firauni, lakini mimi ulimi wangu si fasaha, maneno yangu yale siwajua.
Mm. Mm. Yatoka.
Ehe, basi naomba ndugu yangu Harun awe arsiluhu, mtume awe pamoja mimi, mtume awe pamoja na mimi, mai ridan, anisaidie, yusaddiquni, ili wanisadikishe, in akhafu an yukadhibun, nachokiogopea ni wao wanikadhibishe.
Mm. Mm. Mm.
Tumefahamu.
Mm.
Sasa ndio Nabii Musa Allah akamkubalia, ashafanya ile miujiza, akatoka na mkewe moja kwa moja mpaka kwa Firaun.
Mm. Mhm. Mm.
Wafika sasa kwa Firauni, ende akaelezee tauhidi, ende akamwelezee Firauni, yeye amuoneshe miujiza yake. Je, Firauni, ndo tutamalizia hapo.
Mhm.
Je, Firauni na vikundi vyake watamwamini Musa, Firauni aliyojiita ana rabbukumul aala, mimi ni Mola niliyoko juu, na watu kawa wanamsujudia. Watamwamini Musa ambapo amemlea mwenyewe katika kasri lake, ajamwambie wewe unaoyafanya wewe si Mungu, watakupoteza watu.
Mm.
Aje amuoneshe miujiza kwamba fimbo yake ageuka nyoka, amuoneshe mkono wake ukitia mfukoni watoka weupe.
Mm.
Je, Firauni atamwamini? Je, hii ni kazi ya Musa, itakwenda vipi baina yake na Firauni? Mimi naona hapo ndo tuje tumalize awamu ya tatu.
Mm. Insha Allah.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atuafikie huko mbele, tutakuwa paka kumalizia kisa cha Nabii Musa.
Amin ya Rabb.
Vipi fimbo ile itaitwa nini?
Mm.
Italeta faida gani? Italeta mambo, itafanya kazi gani kwa Musa na vigogo, kwa Firauni na vigogo vyake?
Okay.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie na alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, na ajalie maneno kama haya iwe yanfaul mutakallim wasame, tunufaike kwa visa vya mitume wetu, nyoyo zetu zishujaike, tuwe ni wenye kusoma na kuelewa na kuzingatia, na tufanyie kazi yale tunayoyapata katika viswa vya mitume wetu, juu yao rehma na amani.
Amin. Mm.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Ustadha Naima kwa kutuelimisha kwa siku hii ya leo. Shukran sana mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati ndio nafika kwa sasa. Allah kujaze kila la kheri, atuepushe kila lenye shari. Mimi nawe inshallah ndani ya kipindi sawia kama hiki tukutane kipindi kijacho panapo uhai na uzima. Jina langu ni Mariam Juma na kutakia wakati mwema. Ma'asalam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.